Lakini kwa upande wa afya ya akili, ikitokea umeondokewa na mtu wa karibu ambao ulikuwa unampenda sana, aidha hii inatokea pia kwa hata kufiwa, sio kuachwa tu kwenye mahusiano, hata kwenye kufiwa, mtu wako wa karibu sana akikutoka, basi kuna hatua ambazo unazipitia, na hizi hatua ni tano, na leo nitakufahamisha hapa. Kwa hiyo leo ukiachwa na huyo mpenzi wako ambaye ulikuwa unampenda sana, au ukaondokewa na mtu wako wa karibu, kuna hatua tano hizi lazima uzipitie. Hatua ya kwanza, huwa huamini kama umeachwa. Unaona kama utani vile, unaona kama haijatokea, yani huamini, hakuna mtu utamkubalia kama umeachwa. Akili yako haitataka kukubali kwa muda huo. Hii ni hatua ya kwanza. Vivyo vile inatokea pale ambapo umefiwa. Utakuwa hauamini kama mtu ameondoka, unaona kama ni utani, unatamani uamke kutoka ndotoni. Kwa hiyo hata ukiachwa na mpenzi wako, cha kwanza ni hicho utaanza kujisikia. Utakuwa huamini kama umeachwa, utatamani uamke huko unakoota, na hii sio kweli. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza hiyo unapokuwa umeachwa. Hatua ya pili, utaanza kupata hasira. Umeshatoka kwenye kutoamini. Sasa baada ya kuona kwamba kweli tunakoelekea huku kumbe ni kimetokea kweli, hivi kumbe Fredi ameniacha, hivi kumbe Aisha ameniacha kweli, hivi kumbe baba ameondoka, hapo sasa utaanza kupata hasira. Utaanza kupata hasira na hapa utayapata yale maumivu ya kuachwa. Yale maumivu ya kuachwa hapa ndio yanaanza sasa, kwamba umeachwa na maumivu yake ndio yanaanza, na yanaanza kwa hasira. Hapa utakuwa natania, utakuwa unasikia kama umechomwa misumari hivi miwili hivi mikubwa ya inchi 6 kwenye kifua chako, maumivu makali unakuwa unasikia, na utakuwa unapata hasira ya kutaka tu kufanya malipizo, unataka kufanya revenge, unataka kuona, kumuonyesha kwamba alichofanya sio sahihi. Na wengi zaidi wanaenda mbele na kuanza hata anaweza akajikuta anakimbilia kuingia kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, ili tu amkomeshe yule mwenza wake ambaye amemwacha. Kwa hiyo hii ni hatua ya pili, unaanza kupata hasira na kuanza kufanya vitu. Hapo ndio mtu ataenda, atataka kuvunja vitu, atataka kwenda kumpiga, atataka kufanya chochote ile kwa nia ya kumdhuru au kumsababishia hasara yule mwenza wake. Hatua ya tatu, baada ya hapo, hapo unaanza kujipa moyo, unaanza kujifariji mwenyewe. Unaanza kuona kama ulichofanya ni maamuzi sahihi, kwamba kilichotokea ni maamuzi sahihi. Kwa ya kwanza utaanza kuamini kama umeachwa. Cha pili utaanza kupata hasira na kuanza kukubali na kuanza kuyasikia yale maumivu ya kuachwa. Hatua ya tatu ni unaanza kujipa moyo, unajifariji mwenyewe, unajisemea kwamba labda kwa mfano utasema, hata hivyo jamaa alikuwa ni mchafu bwana, nilikuwa namvumilia tu. Hata jamaa alikuwa mfupi yule, au yule jamaa ni mweusi kweli. Bora tumeachana, hata hivyo sipendagi wadada wembamba. Utasema mengi tu kwa hapa, lakini ni hatua ya tatu kwamba sasa unaanza kujifariji na kujirudisha katika mstari, kwamba unapuuza ule ukweli kama kweli ulimpenda, unapuuza, unaanza kujifariji na kujipa sababu kwamba ni swala sahihi ulilolifanya. Ukitoka hapo kwenye hatua ya tatu utaingia hatua ya nne ambayo sasa ni hatua ya sonona. Hapa sasa ndo unaanza kupata msongo wa mawazo. Kila kukicha unakuwa ni mtu wa simanzi, hupati usingizi, hupati hamu ya kula. Hapa ndio watu wanaanza kunotice sasa kwamba kweli huyu jamaa ameumizwa na hichi kilichotokea. Kwa hiyo hii ni hatua ya nne, sonona inakujia sasa. Nakumbuka hatua ya tatu ulianza kujipa moyo na kujidanganya. Lakini baada ya kujidanganya kwa muda mrefu utaanza kugundua kweli umejidanganya na sio Kweli. Kwa hiyo utaingia kwenye hatua ya 4 ya kuanza kupata msongo wa mawazo. Na baada ya msongo wa mawazo utaingia sasa kwenye hatua ya 5. Na hapa tu hatua ya 5 utaingia kama hizi hatua za juu ukiweza kupata msaada. Maana msongo wa mawazo na pia unakuja na madhara yake. Kama ukikuletea msongo wa mawazo wa muda mrefu ukapata sonona, hizo yenyewe mnaita depressions, ukapata mkazo, stress na nini. Kwa hiyo ikakusumbua kwa muda mrefu, zinaweza zikaja na madhara yake mengine. Watu wanaweza wakafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Ndio hiyo akajidhuru au kujisababishia hatari katika maisha yake. Lakini kama akiweza kupita hatua zote hizo, anaingia kwenye hatua ya mwisho ya 5 sasa. Hapa ndio unaenda kukubali yaishe. Unakubali umeachwa, unakubali umeondokewa, unakubali hakuna unaloweza kubadilisha, unaamua kwenda, unaamua kuendelea na maisha yako. Na hii ndio inakuwa hatua ya 5 baada ya kuachwa. Sasa kumbuka, hatua zote hizi zinahitaji msaada wa karibu sana kutoka kwa watu wako wanaokuzunguka, kwa sababu kila hatua ina madhara yake. Ikitokea umepitia katika hatua mojawapo halafu ukafanya maamuzi ambayo sio sahihi, basi madhara yake ni ya kudumu, kwa sababu kwa kipindi chote hiki unakuwa haufikirii katika njia ambayo ni ina matokeo mazuri kwako. Utakuwa unafikiria katika njia ya kukomoa zaidi, ya kuweza kumuumiza zaidi yoyote ambaye anaonekana kukuzunguka, au hata yule unamlenga, yule ambaye amekufanyia, amekuacha, amekutenda. Kwa hiyo hizi ni hatua za kupitia unapoachwa, na hakikisha kabisa hutakiwi kuzikataa. Kwa mfano, unajua umeachwa, haitakiwi kuanza kujidanganya na kujitengenezea sababu nyingine za kukufanya uamini kwamba ilikuwa ni kitendo sahihi. Inabidi tu ukubali, kwa sababu mwisho wa siku ulipenda, moyo wako uliridhika na kile ulichokuwa nacho. Kwa hiyo dakika chache za kukaa na kuweza kumsema vibaya huyo mtu hazitabadilisha kitu. Inatakiwa ukubali, na ikiweza kimbilia kuongea na mtu, tafuta mtu, ongea naye, mwambie ni namna gani umeumia. Ongea ukweli, usikubali kuficha. Ongea ukweli, namna gani umeumia, namna gani ulikuwa unampenda yule mtu. Hivyo ndio itakuwa namna yako ya kwanza kabisa kuweza kupunguza maumivu ndani ya moyo wako. Kwa hiyo hizo ni hatua lazima uzipitie, ni 5, hatua 5 baada ya kuachwa.